Christ.
Nilikuwa nasema Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
I said, praise the name of the Lord Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Ninashukuru sana Mungu
I am very thankful to God
kwa ajili ya uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa.
for the presence of the Holy Spirit in this place.
Ninahisi kwamba, ninasikia kwamba
I feel like
Mungu wa baba yangu Prince aliyeniita katika huduma,
that the God of my father Prince, who called me in ministry,
kuna watu ambao watafungua siku ya leo.
there are people he is going to rescue today.
Sijajua ni nani, lakini naamini ya kwamba kuna watu watafunguliwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
I am not sure who it is, but I believe that there are people who are going to be set free today in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of our Lord.
Kwa wale hawanijue, hapa ndio kwetu.
For those who don't know me, this is my home.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise our Lord Jesus.
Ninaitwa kwa jina la Justin Tugiko.
My name is Justin Tugiko.
Mimi ni mtoto wa El-Shaddai.
I am a son of El-Shaddai.
Na kwa neema ya Mungu
And by the grace of God,
tumeongoza kanisa letu la El-Shaddai hapo Minnesota.
we are leading our church of El-Shaddai there in Minnesota.
Basi mpokee salamu za kanisa la Minnesota.
Receive greetings from the Church of Minnesota.
Kabla ukae,
Before you take your seat,
nataka tusome neno la Mungu.
I would like for us to read the Word of God.
Tutasoma Injili ya Yesu Kristo
We are going to read in the Gospel of Lord Jesus Christ
kama ilivyoandikwa katika kitabu ya Mathayo
as it was written in the book of Matthew,
sura yake ya 7
chapter 7,
mstari wake wa 24
verse 24
hadi 23.
to 25.
Mathayo 7 24 hadi 27.
Matthew 7, 24 to 20 to 27.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
We read in the name of our Lord Jesus Christ.
Biblia inasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
The Bible says,
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imekuwa juu ya mwamba. Lakini kila asikiayo hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Amen.
Amen. So then, anyone who hears these words of mine and obeys them is like a wise man who built his house on rock. The rain poured down, the rivers overflowed, and the wind blew hard against the house. But it did not fall, because it was built on the rock. But anyone who hears these words of mine and does not obey them is like a foolish man who built his house on sand. The rain poured down, the rain poured down, the rivers overflowed, the wind blew hard against that house, and it fell. And what a terrible fall that was. Amen.
Amen. Unaweza kuikaa kwa heshima.
We may be seated with all due respect.
Mchana wa leo nataka tuzungumze somo
Today, I want us to talk about the theme
ambayo inasema umejengwa kwenye msingi gani?
that talks about you are built on what foundation?
Wewe ambaye umefika hapa siku ya leo,
For you who came here today,
umejengwa kwenye msingi gani?
you are built on what foundation?
Nataka uelewe ya kwamba
I want you to understand that
maisha ya mwanadamu
the life of human being
inafananishwa kama vile nyumba, na kila nyumba lazima ikuwe na msingi wake.
is like a house. And every house, it must have its own foundation.
Kusudi nyumba ishimame,
For a house to be standing,
lazima msingi ikuwe mahali hapo.
the foundation must be there.
Na msingi kikiwa mbovu,
And if the foundation is bad,
inaweza kufanya ya kwamba ile nyumba ianguke.
it can make that house to fall down.
Hata iwe jengo nzuri,
Either it is a good building,
kama msingi Iko mbaya,
If the foundation is bad,
inaweza kufanya ya kwamba nyumba ianguke.
it can make the house to fall.
Na hivyo hivyo maisha ya mwanadamu inafananishwa na nyumba,
And in the same way, the life of human, it is compared to a house.
na kila mtu ana msingi yake.
And everybody has their own foundation.
Sasa swali kubwa siku ya leo ni kutaka kujua
So the main question today is we want to know, you and I, we are built on which foundation?
wewe na mimi tumejengwa kwenye msingi gani? Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the name of Jesus.
Kuna watu ambao unaweza kuwaona
There are people you might see.
wanaweza kuwa wazuri kabisa, wanaweza kuwa na kazi nzuri, wanaweza kuwa na elimu,
They might look really good. They might have a very good job. They might have a very good understanding.
na kwa macho yako unaweza fikiri ya kwamba wako vizuri,
And in your way of seeing, you might think they are doing well.
kumbe wana tatizo ya msingi mbaya
But their main problem, they have a bad foundation.
ambayo inaweza kuwa ikisumbua maisha yao.
And that bad foundation can break their lives.
Katika dunia ya leo kuna watu wameteseka, kuna watu maisha yao yameharibika, kumbe chanzo ni misingi mibaya.
In today's world, there are people suffering. There are people whose life is gone bad. The main problem is the foundation.
Bwana Yesu atuone huruma sana.
May the Lord have mercy on us.
Na labda tunaweza kujiuliza misingi ni nini?
And maybe we might wonder, what is the foundation?
Kwa ufupi tunaweza kusema msingi ni mwanzo ya kila kitu katika maisha ya mtu.
In short, we can say the foundation is the beginning of everything in the life of a human being.
Msingi ni chanzo ya kila kitu katika maisha ya mtu.
The foundation is the main point of everybody's life.
Kila kitu katika dunia iko na msingi wake.
Everything in the world has its own foundation.
Kufaulu katika maisha ina msingi yake.
To succeed in life, there is a foundation.
Hivyo hivyo kushindwa katika maisha ina msingi yake.
The same way failure in life, it has its own foundation.
Kila ndoa ina msingi yake, na ikijengwa kwenye msingi mibaya, hiyo ndoa iko katika hatari.
Every marriage has its own foundation. And if it's built on a bad foundation, that marriage is in danger.
Hata kila kanisa nayo pia ina msingi yake.
Even every church, it also has its own foundation.
Ndio maana wakati unapoingia katika kanisa fulani,
That is why whenever you step in a certain church,
taka kujua kwanza misingi ya ile kanisa ni nini,
try to find out what is the foundation of that church.
kwa sababu kuna kanisa ambazo unaweza kuingia ndani
Because there are churches where if you step in, you will be lost in there.
na unapotelea mule mule, ijapokuwa ulikuja kutafuta Yesu Kristo, lakini kanisa ikikuwa na misingi mibaya,
Even if you came to search for Jesus Christ, but if the church has bad foundation, your life will even break in there.
maisha yako inaweza kuharibikia mule. Ndio maana kila kanisa ambayo utaingia ndani,
That is why every church you will step into,
taka kujua misingi ya ile kanisa ni nini.
make sure to find out what is the foundation of that church.
Apewe sifa Mungu wa Israeli, maana kanisa letu la El Shaddai limejengwa kwenye msingi mzuri ambayo ni misingi ya Yesu Kristo.
Praise the name of our Lord Jesus Christ. Because our church, El Shaddai, it is built on good foundation, which is the foundation of Jesus Christ.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May our Lord Jesus help us.
Leo dunia imechafuka sana.
The world is rotten.
Kuna kanisa ambazo unaweza ingia ndani,
There are lots of churches, if you step into them,
wanakuambia kukunywa pombe haiko dhambi.
they will tell you drinking alcohol is not a sin.
Wanakuambia kukuwa na mke zaidi ya mmoja sio dhambi.
They will tell you having a wife more than one is not a sin.
Na wengine wanakuambia mtu wa jinsia moja wanaweza kuoana.
And others will tell you the people of the same sex can marry each other.
Ndio maana inabidi sana ukuwe makini, kwa sababu tunaishi katika nyakati za mwisho.
That is why you must be very careful. Because we are living on the last days.
Hiyo sio tena wakati ya kuhangaika ovyo ovyo.
This is not the day to wander around.
Taka kujua kila kitu katika maisha yako imesimama kwenye msingi gani.
Try to find out about everything in your life. That everything in your life is standing on which foundation.
Na mara kwa mara ni vigumu sana kutambua misingi katika maisha yetu.
And every time, usually it is hard for us to recognize what foundations are in our lives.
Kitu ambacho tunachokiona ni matokeo ya msingi.
One thing we see is the outcomes of the foundation.
Kama vile mnaona hii jengo inasimama mahali hapa,
Just like you see this building standing here, it has its own foundation, but we cannot see it.
ina msingi yake, lakini sisi hatuko naiona. Tunachokiona ni matokeo ya msingi ya hii jengo ambapo imetupatia building ya design kama na hii.
Whatever we see is the outcome of the foundation of this building that give us a building that has this design.
Na hivyo hivyo katika maisha ya mwanadamu inakuwa vigumu sana kutambua ni msingi gani.
And in the same way in the life, it is hard to find out what foundation we have.
Lakini nataka uelewe ya kwamba kuna dalili ya misingi nzuri
But I would like for you to understand, there are There are signs of good foundation,
na hivyo hivyo kuna dalili ya msingi mbaya.
and the same way there are signs of bad foundation.
Nataka nikupatie dalili fulani fulani
I would like to give you a few
ambayo inaweza kusaidia na kutaka kujua ya kwamba je, umesimama katika msingi mzuri.
I want to give you a few signs that can help you to know either you are standing in a good foundation.
Kitu ya kwanza nataka uelewe, dalili ya msingi mbaya
The first thing I want you to understand, the sign of a bad foundation.
inatokea wakati mtu unakuwa ukishindwa katika maisha mara kwa mara.
It comes when you are finding yourself, you are failing most of the time in life.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Elewa, kushindwa katika safari ya mwanadamu
Understand that failure in the life of a human being, it can be normal.
inaweza kuwa kawaida, lakini ukikuwa mtu wa kushindwa mara kwa mara,
But if you are a person who is now failing all the time,
elewa ya kwamba kuna vitu ambavyo haviendeke katika maisha yako.
understand that there are things that are not going well in your life.
Kuna watu ambao wanateseka katika dunia hii.
There are people suffering in this world,
Nafasi wengine wanapataka kirahisi,
and others, they get things easily.
yeye hawezi kupata.
But for them, they are not getting things easily.
Nafasi ambapo watu wanapataka maisha kirahisi,
And places where others get things easily, but for him, it is hard to succeed.
lakini yeye hawezi kufaulu. Maisha yake inakuwa mtu wa kushindwa mara kwa mara.
His life is a life of a person who fails all the time.
Kila kitu ambacho anachokigusa hakiwezi kufanyikiwa.
Everything they touch, they can never go well.
Anaweza kutafuta kazi usiku na mchana
They can search for a job day and night, and they can never find.
na hawezi kupata. Na ya kushangaza, anaweza kuwa mtu wa akili,
And what is surprising, they may be smart.
anaweza saidia wengine kutafuta kazi,
They can help others to find jobs, but for him, he cannot find a job.
lakini yeye hawezi kupata. Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May the Lord have mercy on us.
Yaani unakutana mtu maisha yake yanakuwa tu ya kushindwa,
Is to say you find someone in their life, they are always failing.
mpaka unasikia mtu anabadilisha msemo na kusema
Until you find someone, they've changed their way of talking and they say
ni kama vile yeye alikuyaka kusindikiza watu duniani.
it looks like they just came to accompany others in the world.
Lakini siku ya leo nakutangazia ya kwamba haukukuja kusindikiza mtu duniani katika jina la Yesu Kristo.
But today I want to announce to you, you did not come to escort anyone here on earth in the name of Jesus.
Mungu atengeneze maisha yako siku ya leo.
May God fix your life today.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Kuna wengine watu wanateseka na hofu na mashaka.
There are other people, they are suffering because of doubt and fear.
Unakutana maisha yao inakuwa ya mashaka na hofu ya kudumu.
You find their lives is full of doubt and fear.
Maisha yao imekuwa ya maswali.
Their life is full of questions.
Kuna watu unaweza kuwaona unafikiri wako vizuri.
There are people you might see and you think they are doing okay.
Unaweza kuona kwenye mtandao wanaposti mafoto zao,
You can see them on social media posting their pictures,
na kwa akili yako unafikiri ya kwamba wako vizuri,
and you think they're doing well.
kumbe wana machungu ndani ya maisha yao.
Yet they have a suffering in their lives.
Wanakuwa na swali kila siku, wanakuwa wakijiuliza na wapate majibu, mpaka inafika wanakuwa watu wa hofu.
They have questions every day and they are wondering, but they are not receiving any answers. Until it comes to a point they are useless.
Ni watu wa kujiuliza, kwa nini mie tu?
They are wondering, why only me?
Unakutana maisha yao yote inakuwa ikitawaliwa na hofu, mashaka inakuwa ikitesa maisha yao.
You find their whole life, it is full of fear. A lot of wondering is in their lives.
Lakini kunakutana watu wengine hawana mwelekeo ya maisha.
But then you find others. They don't have any direction of life.
Kuna mtu ambaye ukimuuliza katika hii mwaka umepanga kufanya nini,
There are people, if you ask them, in this life, what have you accomplished?
hatakuwa na jibu ya kukupatia.
In this year, what have you accomplished? They will not have any answer.
Atakwambia tu nilale tu na nilamuke.
They will only tell you they sleep and they wake up.
Yaani unakutana ni mtu ambaye hana maono ya maisha yake,
Is to say there are people who don't have any vision for their lives.
hana mwelekeo ya maisha yake.
They don't have any vision or direction.
Yaani ni watu unakutana hawana objective katika maisha,
They don't have any objective in their lives.
na watu hawa ni shida katika society,
And those people are a problem in the society.
na hawa kila hewa inawabeba ovyo ovyo
Every wind is taking them anyhow because they do not have any foundation in their lives.
kwa sababu wanakosa msimamo katika maisha yao. Unaweza kukutana leo yuko hapa, kesho anakuwa katika ingine dini, kesho yake anatoka, kwa sababu wanakosa mwelekeo katika maisha yao, na inawafanya kwamba wakuwe watu wa kuhangaika katika maisha.
You find them here today, and tomorrow they're in another religion. The next day they leave because they do not have any guidance in their lives. And this makes them to be people who are wandering a lot in their lives.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May our Lord Jesus help us.
Lakini kuna wengine ambao wanateseka na maamuzi mabaya kila siku.
But there are also others who are suffering with wrong decision making.
Kila siku wanakamata madesizio mabaya katika maisha yao.
They are taking wrong decisions every day.
Ukijongea pembeni nao, ukizungumza nao, utakutana ni watu ambao wako na akili nzuri.
If they're tired, if you come close to them, and if you talk to them, you'll find that they are smart.
Lakini wakati unakutana maamuzi ambao
Whenever you see the decisions they're taking in their lives,
Kila siku ni maamuzi mabaya ambayo inawapeleka katika shida.
every day is wrong decisions. Decisions that are taking them in wrong places.
Na wanafika kiwango mpaka wanajiuliza,
And they reach a point they are wondering,
imekuwa namna gani ili nichukue maamuzi kama na hii?
why did I take this kind of decision?
Yaani baada ya kuchukua maamuzi mabaya ndipo inakuwa kama vile akili inamrudilia.
Is to say after taking wrong decisions, that is when they have back their mind.
Kumbe wanateseka na misingi mibaya.
Yet they are suffering with bad foundations.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Lakini kuna wengine ambao wanateseka na mahusiano mabaya.
But there are others who are suffering with wrong relationships.
Utaelewa ya kwamba kuna watu
You will find out that there are people,
ambao maisha yao kila siku ni ya maproblem.
their life is full of problems every day.
Kila nafasi ambapo anafikaka yeye ni probleme tu.
Every place they go, for them it's just problems.
Akienda kazini anakuwa source ya probleme huko.
If they go to work, they are a source of problem there.
Akienda kanisani anakuwa source ya probleme huko.
They go to church, they become a source of problem.
Yaani nafasi pote anapita katika duniani anakuwa mtu wa matatizo.
Is to say everywhere they go in the world, they are people of problems.
Inafika kiwango anaanza kusema ya kwamba mie watu hawanipendake.
They reach a point they are saying, people don't like me.
Kumbe tatizo sio watu, lakini tatizo ni peke yake.
But the problem is not the people. The main problem is themselves.
Amefungwa na misingi ya maprobleme kila nafasi.
They are tight with many problems.
Hata katika ndoa yake hamuna amani.
Even in their marriage, there is no peace.
Ni probleme kila siku haziishake.
Every day it is problems and their problems don't end.
Kila siku ni kusambishana.
Every day they have to sit down and
Kumbe amefungwa na misingi mbaya ambayo inakuwa ikiharibu maisha yake.
yet they are tight with bad foundations.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord Jesus help us.
Lakini pia kuna wale watu ambao wanafungwa na umaskini ya kudumu.
But also there are people who are tight with long-term poverty.
Angalisho, kuna watu wanateseka huko
There are people suffering now.
tangia alizaliwaka
Ever since they were born, until today they are living a life of poverty.
mpaka leo anaishi maisha ya umaskini. Katika jamaa yake hakuyatokaka hata mtu mmoja ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kusaidia wengine katika shida.
In their lives, they never come out anyone who can even help others in problems.
Yeye unakutana ni watu wa mateso kila siku.
You find there are people full of problems every day.
Umaskini inatawala maisha yao.
They are full of poverty in their lives.
Yaani umaskini ndio umekuwa nyimbo kwao.
Is to say poverty has become a song for them.
Lakini ukiwajogelea utakutana ni watu wako na akili, ni watu wako na mawazo mazuri, lakini umaskini haishi katika maisha.
But if you come close to them, you will see there are people who are full of their minds. They have good minds, but they are still poor.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord Jesus help us.
Kuna wengine ambapo wanateseka na dhambi za kurudiliwa.
There are others. They are
Wanateseka na dhambi za kurudilia.
suffering with this repetition sins.
Unaweza kuona mtu ni mtumishi wa Mungu lakini ulevi unamtesa.
You can see someone is a servant of God, but they are suffering from drunkenness.
Ni mtumishi wa Mungu lakini uzinzi unamtesa.
They are servants of God, but they are suffering with adultery.
Ni kusema yeye alishakuwa na dhambi
Is to say they are full of sins,
ambayo kama vile ishakuwa ndugu kwake.
and this sin is like a brother.
Yaani kila siku anakuwa akianguka katika dhambi moja.
And every day they have to fall into one sin.
Na hiyo dhambi inakuwa maisha yake.
And that sin becomes their life.
Kila siku anakuwa akirudilia hiyo dhambi.
Every day they have to repeat the same thing.
Anaweza kuwa ni mwimbaji mzuri, anaweza kuwa ni mtumishi mzuri wakati anaposimama na ubiri na upako, lakini unakutana kuna dhambi ambayo inamtesa.
They can be good singers. They can be good servants. Whenever they stand up and preach with power, but you find they are full of sin.
Kumbe ni misingi mbaya ambayo imetawala maisha yake.
But that one is bad foundation that is surrounding their lives.
Nimejua kijana mmoja ambaye alikuwa mwimbaji mzuri sana,
I know one man who was a good singer, but he was suffering from stealing.
lakini aliteseka na wizi. Na kitu ya kushangaza,
Eh? Eh? Theft. Theft.
amen, amen. Tunaweza pigia mama yetu makofi na vigelegele kwa nafasi Bwana.
From theft.
Bwana Yesu apewe sifa.
Theft.
Nilikuwa nasema ya kwamba nimejua huyo kijana
I know about this young man.
ambaye alikuwa mwimbaji mzuri sana.
He was a good singer.
Alikuwa akisimama akiimba,
Whenever they stand up and sing, you would feel the presence of God.
mnasikia uwepo wa Mungu. Lakini aliteswa na wizi.
But they suffered from theft.
Na ya kushangaza, kila wakati ambapo alikuwa akiandaa tamasha,
And anytime they used to prepare the offering,
yani concert, anaweza kuwa na concert kesho,
the concert, they can have a concert tomorrow.
unasikia leo wanambana mwizi.
And then today they caught him stealing.
Bwana Yesu atuonee huruma.
May God have mercy on us.
Na ukimuuliza imekuwaje, Ukimuuliza ilikuwa je, anakuambia sijui.
If you ask them, how was it? They'll tell you, I don't know.
Nilijikutana tu nilishaiba.
I just found myself stealing.
Nilisikia tu ile hamu inalamuka ndani yangu.
I just felt like I needed to steal.
Tuko na mchunga akia kukonsere, kumbe walimlalisha mprison juu ya bwizi.
We are waiting for him to come at the concert. Yet he slept in jail because he stole.
Alikuwa akiteseka na wizi sana.
And he suffered from stealing a lot.
Ilifika kiwango wakati alikuwa akiimba, watu walianza mlalamikia mwizi mwizi,
And it came to a time whenever he was singing, and people were shouting, thief, thief.
na mafuta yake ilianza kushuka pole pole pole.
And then his anointing went down and down.
Kumbe chanzo ilikuwa ni misingi mbaya.
The main problem was bad foundation.
Hakukuwa maskini, lakini ilikuwa nafika kiwango kama aibe,
He was not poor. But it was a time whenever he doesn't steal,
anasikia ya kwamba kuna vitu ambavyo havieleweki katika maisha yake.
if he doesn't steal, he will feel like there's something wrong with him.
Lakini kuna watu wengine wanateseka katika maisha.
And there are other people, they are suffering in life.
Anaweza kuwa mtu wa juhudi nyingi,
They can be people full of enthusiasm, but they don't have prosperity in their lives.
lakini anakosa maendeleo katika maisha yake. Ni mtu wa kujitupa sana, ni mtu wa kutafuta maisha sana, lakini anakuwa iko tu hapo hapo.
They are people who work hard. They are people who work hard, but they remain on the same spot.
Tangia wakati alianza kutafuta, maisha yake haibadiliki, hakuna maendeleo katika maisha yake.
Since the day they started to work hard, their life doesn't change. There is no progress in their lives.
Ana juhudi nyingi, lakini hakuna maendeleo.
They have lots of work, but there is no progress.
Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May God have mercy on us.
Lakini kuna wengine unakutana
But there are others you find, they are sinning against God.
wanamuasi Mungu, wanapuuzia neno la Mungu,
They are going against the word of God.
na hiyo inakuwa sababu ya kuleta misingi mbaya katika maisha.
And that is one of the things that bring a bad foundation in their lives.
Bwana Yesu atuonee huruma sana. Mungu atufungule siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
May God free us today in the name of Jesus.
Labda unaweza kujiuliza swali,
Maybe you might ask yourself a question.
chanzo ya misingi mbaya ni nini?
What is the main reason for the bad foundation?
Kitu ya kwanza nataka uelewe
The first thing I want you to understand,
ambayo inaweza kuleta misingi mbaya katika maisha yako
one thing that can bring bad foundation in your life, it is sin.
ni dhambi. Ukisoma Warumi 6:23,
If you read in Romans chapter 6, verse 23, the Bible says that
Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti.
the wages of sin is death.
Kuna watu wengi wameishi maisha ya dhambi kila siku.
There are many people who live a sinful life every day.
Unakutana mtu ni muongo mwa ajabu,
You see someone, they are liars, expert liars.
anaweza kuikala na kupanga vizuri,
They can sit down and lie to you properly.
na wakati ukakia gundua ya kwamba alikudanganya, utasema kabisa kuna waexpert kusema uongo kuliko.
And when you find out that they lied, you will say there are people who are experts in lying.
Unakutana wengi ndani mwao mnakuwa chuki.
Others, they are full of hatred.
Mwingine akifanikiwa kanisani hawezi kufurahi.
If someone else gets something good in the church, they are angry.
Mwingine akipata harusi kanisani hawezi kufurahi.
If another person prospers or gets married in the church, they are not happy.
Mwingine akimaliza masomo anashindwa kuvumilia.
If another person graduates at school, they are not happy.
Wengine wakifanikiwa kwenye kazi wanashindwa kuvumilia.
If another person is promoted at work, they are not happy.
Unakutana ni watu wa chuki, anashindwa kuvumilia baraka za wengine.
They are people full of hatred. They are not happy about others' blessings.
Watu wengine wakibarikia roho inavimba,
Others, whenever they are blessed, their hearts are full of anger.
anasema haiwezekani.
They say it is not possible.
Kwa nini tu ndio amefanikiwa?
Why only him?
Kwa nini tu ndio amepata ndoa?
Why only them they get married?
Chuki imekuwa ikitawala maisha yao, na inakuwa misingi mibaya ambayo inakuwa ikiwatawala.
Now they have hatred in their lives. And it brings bad foundation in their lives.
Kuna wengine wivu ni nyingi, na kupitia wivu wanafanya jeuri kwa wengine.
And others, they are full of jealousy. And through jealousy, they make bad plans for others.
Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May God have mercy for us.
Kaini akamuua ndugu yake Abeli
Cain killed his brother Abel because God
kwa sababu tu Mungu alifurahishwa zaidi na sadaka ya ndugu yake.
was happy about his offering.
Wivu ikaingia ndani mwake,
Jealousy came into him.
akafika kiwango ya kumuua ndugu yake.
He reached a point where he killed his brother.
Na kuna watu leo wanaishi kama vile Kaini.
And there are people living like Cain right now.
Ndugu yake akifanikiwa,
If their brother is blessed,
kuliko afurahi na kusema na mimi turi yangu itafika,
instead of rejoicing and being happy that my time will come,
lakini anaanza fanya njama ya kumharibishia jina.
they start
Mwingine akipata promotion kwenye kazi,
planning on how to break their name. If someone else receives promotion at work,
atatafuta jinsi ya kumtosha kwa ile nafasi.
these kind of people will find a way to get them fired.
Hata kama hawatampatia hiyo nafasi, lakini furaha yake tu utoke tu.
Even if they are not going to get that position, But his joy is only for you to be removed.
Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May God have mercy on us.
Kaini akamua ndugu yake Abeli.
Cain killed his brother Abel.
Mungu akamlaani na kumwambia, kuanzia leo utakuwa mtu wa kuhangaika.
God cursed him and told him, from now on you will be someone who will be wandering around.
Na kuna watu wako kama Wakaini, wanashindwa kuvumilia baraka za wengine.
And there are people who are like Cain. They fail to be happy about others' blessings.
Na wengine wako na dhambi ya kushindwa kutii maagizo ya Mungu.
And others have a sin because they fail to obey the laws of God.
Adamu na Hawa walishindwa kutii maagizo ya Mungu
Adam and Eve, they failed to obey the laws of God.
mpaka Mungu akawapatia punishment.
To a point, God punished them.
Akamwambia, wewe Hawa, kwa sababu ulishindwa kuheshimu kanuni,
And God told them, Eve, because you failed to obey the laws, from now on you will start giving birth with pain.
kuanzia leo utaanza kuzaa na uchungu. Akamwambia, na wewe Adamu, kuanzia leo utakula kwa jasho, kwa sababu walishindwa kutii maagizo ya Mungu.
And told Adam, from now on you will eat through your sweat, because they failed to obey the laws.
Hata mfalme Sauli naye pia alishindwa kutii maagizo ya Mungu, na ikafanya kwamba Mungu amnyang'anye ufalme wake.
Even the king Saul, he failed to obey the law, to obey the laws of God. And it made God to take away his kingdom.
Kumbe kushindwa kutii maagizo ya Mungu inaweza kufanya ya kwamba tupoteze nafasi muhimu katika maisha yetu.
Is to say, if you fail to obey the laws of God, it may make us to lose a very important place in our lives.
Ni watu wengi wamepoteza nafasi muhimu katika maisha zao kwa sababu walishindwa kutii maagizo ya Mungu.
A lot of people, they have lost important places in their lives because they failed to obey the instructions of God.
Elewa ya kwamba dhambi inaleta misingi mbaya katika maisha yetu.
Understand that sin brings bad foundation in our lives.
Siku ya leo Roho Mtakatifu atusaidie na kutuwezesha, atie ndani mwetu woga wa dhambi.
Today, may the Holy Spirit help us and instruct us that He will give us a fear of sin.
Wakati dhambi inakuja tunaikimbia, kwa sababu tayari Roho Mtakatifu ameshaikaa ndani mwetu.
Whenever sin comes, we should run away, because already the Holy Spirit is dwelling in us.
Pokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
May you receive the power of the Holy Spirit in the name of Jesus.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Lakini pia kuna misingi mbaya ya kifamilia.
But there are also bad foundations of the family.
Kuna familia ambazo ukiziona
There are families, whenever you look at them, they are all disrespectful.
wanakuwa watu wakosa adabu. Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May God have mercy on us.
Na hao watu wanakuwa wakitesa sana kanisa.
And these people, they are making,
Bwana Yesu atusaidie.
may God help us.
Kwa sababu hawaogopake mtu.
They cause suffering in the church because they fear no one.
Na zaidi washemasi ndio wanakuwa wa victim.
Especially the deacons, they are victims.
Njoo wale watu ndio waambia uikale hapa.
You can tell them, sit here.
Anakuangalia na kupeula naenda.
They will look at you in a bad way and they will go.
Anakuambia siko mbi yako.
And they will tell you, I'm not in your things.
Wewe unafikiri ya kwamba ni kawaida, kumbe tatizo ni misingi.
You think it is normal. But the main problem is the foundation.
Hawaheshimiake mtu.
They don't respect anyone.
Awe mchungaji wa kanisa, awe nani, hakuna heshima.
Either you are a pastor, either you are who. There's no respect.
Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May God have mercy on us.
Nishaanza ona vya mingi sana mwa huduma.
Now I'm experiencing a lot of things in this ministry.
Mungu atutie nguvu.
May God strengthen us.
Ya, Mungu wa babangu Prince aniwezeshe kabisa.
May the God of my father, Prince, and give me strength.
Bwana Yesu atusaidie sana. Watu ni wakosa adabu maana
People are disrespectful.
unajiuliza ni nini?
You are wondering what is going on.
Kumbe ni misingi.
It is foundations.
Kuna wengine unakutana wanateseka na uchawi.
There are other sufferings with witchcraft.
Katika jamaa kila mtu ni mchawi.
In the family, everybody is a witch.
Njo maisha yao, njo maisha wanaishi.
That is their life. That is the life they are living.
Ukiwatazama hawana kitu, lakini wanafurahia uchawi.
If you look at them, they have nothing. But they love their witchcraft.
Walizaliwa na wakawapakala uchawi, wanakomaa hivyo na wanakufa na uchawi.
They were born and they gave them witchcraft already. They are growing up and they die in witchcraft.
Kumbe ni misingi mibaya.
That is bad foundation.
Kuna wengine unakutana katika familia, ndoa zao haziwezi kudumu, ni mafamilia madivorce, kila siku ndoa zinavunjikaka.
You find another family, their marriages can never last. It is family of divorce. Every day marriages must fall.
Bakimkwaza tu kidogo anasema na mimi narudia kwetu.
If they make him angry, they will say, and I'm going back to my home.
Kumbe tatizo sio yeye, lakini tatizo ni misingi ambayo iko nyuma yake.
It is not him. The problem is the foundation behind them.
Unakutana wengine kazi yao ni kurembeza, wengine ni kuzalia kunyumba.
You find others, they only move in together. Others, they just get pregnant.
Unafikiri ya kwamba ni kawaida, kumbe tatizo ni misingi.
You think it's normal. But the main problem is the foundation.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God have mercy on us.
Na kuna zingine familia unakutana watu hawawezi kutunza uchumi.
Others, they cannot keep finances.
Ninamjua mtu mmoja ambaye kila kugusa pesa
I know somebody, anytime they touch money,
langashi yake inabadilika.
Their way of talking will change.
Yaani tulikuwa tunajua kwamba iko na pesa
We know when they have money by the way of talking.
kupitia maneno yake ya mkinywa. Anaweza fika nafasi unasikia anasema wewe na hii biashara yako ni ngapi?
They come to a place. They will ask you how much is your business.
Ukishasikia anasema hivyo unajua kwamba mtu yuko na pesa.
If you, how much is you and your business together?
Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May God have mercy on us.
Ilikuwa nafika kiwango anakia nakupatia $5 kisha nakupiga kofi.
It came to a point, they will give you $5 and then they slap you.
Yaani ni mtu ambaye wakati iko na pesa mfuko anasikia na amani.
It's to say whenever they have money in the pocket, they don't have peace.
Lazima tu zitoke, wakati zinatoka njoo anatulia, na wakati zinaisha atakuwa mpole wa ajabu mpaka unajiuliza ni ule mtu ambaye ninajua haiko yeye.
Whenever that money comes, only when the money is finished, then they are quiet. And when the money is done, they will be very calm and humble. And then you are wondering, is this same person I know?
Kumbe ndani mwake hana uwezo ya kuchunga pesa.
Is to say in their hearts, they don't have power to keep money.
Kuna watu tu wakipokea tu kidogo mahali hapa, yeye peke anaanza tafuta watu, acha nikutumie kidogo, mfanye mkamate pesa, mfanye sherehe.
There are people, whenever they get money, they start looking for people. Let me give you some. Take money. Go do a party.
Anashindwa kutimiza majukumu ya nyumba yake
They fail to take care of his home.
na anamalizia pesa kwa watu wengine.
And he will finish his money outside.
Unafikiri ya kwamba ni kawaida, kumbe sio kawaida.
And you think it's normal. It is not normal.
Kuna wengine unakutana wanateseka na utasa
Others, they're suffering with barren.
juu apate mtoto katika jamaa yao ni shida.
For them to conceive in their family is a problem.
Anaweza kufanya harusi, lakini kusudi apate mtoto inakuwa shida.
They can get married, but for them to get a child is a problem.
Unakutana wengine wanateseka na mavortema,
Others, they're suffering with miscarriages.
unafikiri ya kwamba ni kawaida, kumbe ni misingi ya jamaa ambayo inawatesa.
You think it is normal. It is actually the foundation of their family.
Unakutana ni jamaa ya watu wanakuwa wakikufa mapema,
It is a family that die quickly.
akieneza miaka fulani na safari yake inaisha.
Whenever they reach a certain age, they must die.
Kuna zingine jamaa unakutana mtu akianza kufanikiwa kidogo anakufa na kifo ambaye eleweke.
There are other families, when you start being blessed, they will die with a mysterious death.
Unakutana anafanya aksida na kufa.
They will just go in a car accident and die.
Wengine unasikia wanaenda kitandani na watalamuka tena.
Others, they go to bed and they don't wake up.
Kumbe tatizo ni misingi ambayo inakuwa ikiwatesa.
The main problem is the foundation that is making them suffer.
Bwana Yesu atuonee huruma usiku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
May God have mercy on us today in the name of Jesus.
Atengeneze maisha yetu siku ya leo.
May the Lord build our lives and fix it.
Wengine wanateseka na magonjwa.
Others are suffering with sickness.
Yaani unakutana katika jamaa wanakuwa na magonjwa fulani.
You find in their family they have this type of sickness.
Unasikia mtu yuko anasema ya kwamba hii ndio magonjwa ya kwetu.
You see they say this is our family sickness.
Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May God have mercy on us.
Elewa ya kwamba unaweza kuwa mtu wa Mungu ama mtumishi wa Mungu,
Understand that you might be a servant of God.
lakini kama unajichunguza vizuri unaweza kugundua ya kwamba kuna vitu ambavyo vieneke katika maisha yako.
But if you look at yourself closely, you may find out that there are things that are not moving well in your life.
Katika Biblia nimemwona mtu mmoja ambaye ameitwa Mfalme Daudi.
In the Bible, I've seen someone who is called King David.
Biblia inaonyesha ya kwamba Mfalme Daudi alikuwa mtu ya roho kama vile ya Mungu.
The Bible shows that King David had a heart according to God's heart.
Yaani ndio Biblia inamuonesha.
And that is how the Bible is presenting him.
Lakini ukichunguza vizuri utakuja kugundua ya kwamba Mfalme Daudi alikuwa akiteswa na misingi ya uzinzi.
But if you look closely, you will find out that King David, he had a adultery foundation.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Biblia inasema siku moja akamchukua mke wa Uria na akamtia mimba.
And the Bible says that one day, he took a wife of Uriah and made her pregnant.
Na Biblia inaonyesha ya kwamba huyu Uria alikuwa miongoni wa jeshi waaminifu katika taifa ya Israeli.
The Bible shows that this Uriah, he was among the faithful soldiers in Israel.
Lakini Mfalme Daudi kwa sababu ya tamaa yake ya uzinzi
But King David, because of his,
akachukua mke wa huyu askari na akamtia mimba.
he took his wife, the wife of this military man, and made her pregnant.
Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May God have mercy on us.
Na kitu ya kushangaza, akafanya njama
And what is surprising, he made a plot
kwa ajili ya kutaka kufunika dhambi zake.
because he wanted to cover his sin.
Akasema kwa Yoabu ya kwamba wakati mtaenda kwenye vita, mkamate Uria mumtie mbele, kisha mumwache bamuue, kwa ajili ya kutaka kufunika hizo dhambi zake.
He told Joab, whenever you go to the war, take Uriah and put him on the front line and make sure they kill him. Because he wanted to cover his own sin.
Sasa angalia ni mambo gani ambayo yalitokea katika maisha yake ama katika familia yake.
Now look what happened in his life, on his family.
Biblia inaendelea kuonesha ya kwamba mtoto wake wa kwanza ambaye anaita Amnoni
The Bible shows that his first son, who was called Amnon, he raped his own sister Tamar.
akampaka dada yake wa kambo. Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May God have mercy on us.
Ukianza kusoma kitabu ya Samueli wa pili sura yake ya 11 na kuendelea,
If you read in this book of 2 Samuel, chapter 11, you will see all these things.
utaona zile habari hapo. Huyu Amnoni akambaka dada yake ambaye alikuwa akiitwa Tamari,
Amnon, he raped his sister. She was called Tamar, his blood sister.
dada yake wa kambo. Cha baada ya kumbaka dada yake,
And after raping her,
kuna kaka yake na huyu dada Tamari ambaye alikuitwa Absalom,
there was the brother of Tamar called Absalom.
akaiweka ndani ya roho muda wa miaka 2.
He kept that in his heart for 2 years.
Kisha siku moja akalipisha kisasi, akamuua kaka yake Amnoni.
And one day he paid back. He decided to kill his brother Amnon.
Uko na kisimamo, uko natembea katika jamaa Daudi.
Do you see how things are going in his family now?
Na baada ya kumuua ndugu yake Amnoni, akataka kupindua uongozi wa baba yake Mfalme Daudi.
And after killing his brother Amnon, he wanted to take the throne from his father.
Mpaka Mfalme Daudi akakimbia Jerusalem.
To the point King David ran away from Jerusalem.
Kisha ilifika mwisho ambapo
And it came to a point where
mmoja wa askari wa Daudi katika vita anaitwa Yoabu
one of the soldiers in the army of David called Joab
akamuua huyo Amnoni, akamuua Absalomu.
went and killed Absalom.
Unaona jinsi watoto wa Daudi jinsi wako natembea.
Do you see how the children of David are moving?
Na Daudi alikuwa na wake wengi.
And David has many wives.
Alikuwa na esprit ya polygamy.
He had a polygamous spirit.
Na sasa akamzaa mtoto ambaye anaita Sulemani.
He gave birth to a son. His name is Solomon.
Huyu ni kama vile alikuwa president wa polygamy.
He's like he was the president of all the polygamous.
Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May God have mercy on us.
Wake 1000.
He had
Unaona kisi misingi mbaya iko natembea katika familia ya Daudi.
1,000 wives.
Ijapokuwa alikuwa mtu roho kama vile ya Mungu, lakini aliteseka na hii misingi.
Even if he was a man according after God's heart, but he was suffering with this foundation.
Lakini wakati unapoenda katika kitabu ya Zaburi sura yake ya 11 na mstari wa 3,
And whenever you are moving to the book of Psalm, verse, chapter what?
11,
Chapter 11, verse 3.
Daudi akasema ya kwamba kama misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini?
David says, if the foundations are broken, what will the righteous man do?
Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May God have mercy on us.
Sijui umetokea katika jamaa gani, sijui nini ambayo inapatikana katika jamaa yako, lakini najua kisi tu ulifika hapa siku ya leo, venye vingine vinatesaka watu mjamaa yako vitaishia kwako katika jina la Yesu Kristo.
I don't know which family you're coming from. I don't know what happens in your family. But I know that since you came here today, what makes others of your family suffer will remain on them in the name of Jesus.
Kama jamaa yako abasomake, wewe utasoma katika jina la Yesu Kristo.
If your family, they don't go to school, you shall study.
Kama baole wake, wewe utaolewa katika jina la Yesu Kristo.
If they don't marry, you shall get married.
Kama wafanikiwa wake, wewe utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
If they don't get blessed, you shall get blessed in the name of Jesus.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God have mercy on us.
Lakini kuna ingine kitu ambayo inaweza kuwa ni matokeo ama chanzo ya misingi mbaya,
But there are other things that come, it's like result of bad foundations, is to have bad friends.
ni kukuwa na warafiki mabaya. Kuna watu ambao maisha yao iliharibika
There are people whose life was broken
kwa sababu katika maisha yao walipata marafiki wabaya.
because in their lives, they got bad friends.
Kuna watu ambao katika gerezani
There are people who are in jail
kwa sababu katika maisha yao walikaribisha watu wabaya.
because in their lives, they welcomed bad people.
Marafiki wabaya wanaweza kuwa chanzo ya kufanya maisha yako iharibike.
Bad friends can become the main reason why your life is bad.
Ndio maana chunguza sana ni nani yule ambaye karibu yako,
That is why you must look closely who is close to you.
kwa maana mazungumzo mabaya inakuwa ikiharibu tabia njema.
Because bad conversations will break good manners.
Kuna watu ambao ukikaribisha katika maisha yako
There are people, if you welcome them in your life, you are breaking your whole life.
na unaharibisha maisha yako yote. Ndio maana ni vizuri kuchunguza ni nani anatakiwa kuwa karibu yako.
That is why it is very important for you to look closely who is coming in your life.
Hata Yesu wakati alichagua mitume
Even Jesus, when he was welcoming the disciples, when he was choosing the disciples,
hakutwala ovyo ovyo, lakini alichagua.
he did not choose recklessly, but he...
Na wewe kila mtu astahili kukuwa rafiki yako.
And you too, not everybody deserves to be your friend.
Kuna wengine ambao utasalimiana tu nao na unaenda, kwa sababu kuna wale ambao ukiwatia karibu yako
There are other people, if you greet them and just leave. Because there are others, if you push them close to you,
na maisha yako inaharibika siku zote.
that same day your life is broken.
Mungu akuletee watu wazuri katika jina la Yesu.
May God bring you good people.
Mungu akuletee wa destiny helper, vile baba anatoka kusema, katika jina la Yesu Kristo.
May God bring you people who will help you in your destiny. In the name of Jesus.
Watu ambao watakia kusaidia kusogea mbele, hapana watu watakurudisha nyuma.
People who will help you. People who will push you forward.
Watu watakusaidia ambao uendelee kumpenda Mungu zaidi.
People who will help you love God more.
Lakini elewa ya kwamba kuna ingine chanzo ambayo inaweza kuleta misingi mbaya katika maisha ya mtu
But you have to understand that there are things that can bring bad Foundation in your life, it is bad teachings.
ni mafundisho mabaya. Kuna mafundisho ya uongo ambayo ukiyasikia
They are bad teachings if you listen to them.
inaweza kuwa chanzo ya kuleta misingi mbaya katika maisha yako.
They can be a source of bringing bad foundation in your life.
Ndio maana sikio yako haihitajiki kusikia kila kitu.
That is why your ears is not supposed to listen to everything.
Kuna vitu ambavyo ukivisikia, ukiona hailingani na mapenzi ya Mungu, shimama na uende.
There are things if you listen to them, if you see it does not go according to the word of God, stand up and leave.
Ndio maana Mungu sana tusaidie kwa hii uzao wetu.
That is why God, may God help us in our generation so that whenever we are looking at our children wherever they go, we don't know.
Tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Maana hatujue nafasi ambapo wanaenda wanafundishwa nini. Kuna siku moja nilikuwa nikifuata video moja
I was looking at one video, and that video made me in pain.
ikaniletea uchungu sana. Nilimuona kiongozi mmoja wa nchi fulani akikaa na watoto shuleni na iko nawaambia, je, mnajua ya kwamba siku hizi mtu unaweza kuwa na wazazi wa jinsia moja?
I saw one leader of a country. He was sitting with the children at school, and he was telling them, do you know that today you can have parents that have the same gender?
Ule ni kiongozi wa nchi.
That one is a president of a country.
Ndio maana Mungu asaidie alinde watoto wetu.
That is why may God help our children.
Hatujua wanafundishwa nini kule ambapo wanaenda.
We don't know what they are taught wherever they go.
Mafundisho mabaya inaweza kuwa mwanzo ya misingi mbaya katika maisha yetu.
Bad teachings can be the beginning of a bad foundation in our lives.
Unakutana wengine kuvala uchi katika familia yao ni kawaida, kwa sababu hivyo ndivyo waliwalea, hivyo ndio waliwafundisha.
Others, they just dress up naked in their lives because their family, that's how they were raised. That's why they were taught.
Kuna wengine hawezi kusalimiana kwa sababu hivyo ndio walifundisha.
The others, they cannot greet each other because this is how they were taught.
Ndio maana Mungu atusaidie tuendelee kupata mafundisho mazuri kila siku katika kanisa la El Shaddai, ili mafundisho mabaya ikikuya ishindwe kwa jina la Yesu Kristo.
May God help us to continue receiving good teaching every day in the church of El Shaddai, so that whenever bad teachings can come, they can be break.
Mungu aendelee kuleta watumishi wazuri ambao watatupatia mafundisho kutusaidia kwenda mbele.
May God bring good servants that will give us good teachings.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Mafundisho mabaya
Wrong teachings
inaweza kuleta chanzo ya misingi mbaya katika maisha yako.
can be the source of bad foundation in your life.
Lakini nyingine kitu ni kukosa Mungu kama vile msingi.
But another thing is to lack God as a foundation.
Wakati unapokosa Mungu kama vile msingi,
Whenever you lack God as a foundation, your life may be destroyed.
maisha yako inaweza kuharibika. Watu wengi wamejenga maisha yao
Many people have built their lives
juu ya fedha ambazo wako nazo,
because of money that they have,
juu ya elimu ama akili ambao wako nazo,
because of understanding or smartness they have,
na wanapuuzia kujenga maisha yao
and they fail to build their lives in the will of God.
katika mapenzi ya Mungu. Labda unaweza kujiuliza matokeo ya misingi mbaya ni nini?
Maybe you might wonder what are the outcomes of bad foundation.
Kama vile nilivyosema mwanzo,
As I told you before,
unakosa maisha ya amani.
you will lack the peaceful life.
Unakuwa mtu wa uchungu kila siku,
You will be a person full of sorrow every day.
wa kukata tamaa,
You are a person who has lost hope.
unakuwa mtu wa kukosa furaha ya kweli, kwa sababu tayari maisha yako yamefungwa na misingi.
A person who does not have joy. Because already your life has been closed with bad foundation.
Kitu kingine, unakuwa mtu wa kurudi nyuma.
You are a person now who is always going backward.
Unaweza anza vizuri,
You may start well, but you finish bad.
lakini unamaliza vibaya. Kila kitu ambayo unafanyaka unakutana haina matokeo ya kudumu.
Everything you do, you see it does not have any good outcomes.
Unakuwa mtu wa kurudi nyuma katika projet zako
You are a person who always go backward in your projects because of bad foundations.
kwa sababu ya misingi mibaya. Utakuwa mtu ambaye utakufa kiroho,
You are a person who dies spiritually.
na wakati unapokufa kiroho utakosa hamu ya maombi.
And whenever you die spiritually, you will not have any more thirst of prayer.
Kuna watu ambao waombake tena, anaweza ingia kukitanda na nalala na nalamuka, anajisikia iko walezi,
There are people who don't pray anymore. They can go to bed and sleep. And they wake up and they feel good.
hataomba tena.
They don't pray anymore.
Kuna watu tena hawana muda ya kutafakari maneno ya Mungu, kumbe wamefungwa zamani, wamekosa nguvu za kiroho.
There are people who don't meditate on the word of God. Yet they are already chained. They are not having any more spiritual strength.
Unakutana ni watu ambao hawezi kwenda kanisani.
Now there are people who don't want to go to church anymore.
Ukimwombeleza twende kanisani, hatakuja kwa sababu amefungwa.
If you encourage them to go to church, they will not come because they are chained.
Shetani anajua akienda kanisani anaweza kufunguliwa.
The devil knows if they step in the church, they may be free.
Ndio unakutana mtu anachukiaka kanisa bila sababu ya msingi.
That is when you find someone hating the church for no reason.
Ukimwambia twende kanisani, anakuambia nitafua manguo.
If you tell them, let's go to church, they tell you, I want to do laundry.
Ukimwambia twende kanisani, mwende kwa vile vyenyu,
If you tell them, let's go to church, they will tell you, go to your own place.
ninagonjwa, ninajisikia vibaya.
And they are tired.
Na wengine wanaweza kupatia mpango, usiniache kanisani.
Others will give you a program, don't leave me.
Wakati inafika muda kanisa wanazimisha simu, wala wanakuambia sitakuya tena, najisikia Vibaya, unafikiri ni kawaida, kumbe wamefungwa.
But when it's time for church, they will turn off their phones. Or they will tell you, I will not come again, I don't feel good. You think it's normal. They are chained.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord Jesus help us.
Na wakati unakuwa ukikosa nguvu za kiroho,
And whenever you do not have power of spirit, spiritual power,
elewa ya kwamba maisha yako itafungwa na adui.
understand that your life is chained by the enemy.
Shetani atakuwa akitawala maisha yako.
The enemy will surround your life now.
Kuna watu ambao wanaishi, lakini sio wao tena wanaishi.
There are people living, but it is not them living anymore.
Wanaishi katika mapenzi ya adui shetani.
They are living in the will of the devil now.
Unakutana ni shetani ndio anatawala maisha yao.
You will see it is now the devil who is taking over their lives.
Ndio unakutana ni watu wanakamataka maamuzi ambazo hazieleweke.
Now there are people who take decisions that are...
Ndio wale watu wa kuanguka mzambi kila siku.
There are people who fall in sin every day.
Unafikiri wako peke yao, kumbe tayari shetani amefunga maisha yao.
And they think they are alone. Yet the devil has chained their lives already.
Kuna watu wanateseka katika dunia hii kwa sababu shetani amefunga maisha yao.
There are people suffering in this life because the devil has taken them in captivity.
Kuna jamaa ambazo zimeteseka kwa sababu shetani amefunga maisha yao.
There are families that are suffering because the devil has taken them in captivity.
Lakini naamini ya kwamba Mungu wa El-Shaddai sisi atatufungua siku ya leo katika jina la Yesu.
But I believe that the God of El-Shaddai, He is going to free us today in the name of Jesus.
Atatufungua siku ya leo katika jina la Yesu. Labda unaweza kujiuliza swali,
Maybe you might wonder,
ni jinsi gani ya kubomoa misingi mbaya?
how am I going to break bad foundation?
Kitu ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako.
The first thing is to receive the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior.
Nafasi ambapo tunamaliza kusoma
And the place where we finish to read,
katika kitabu ya Mathayo, Yesu alikuwa yuko mlimani na akifundisha watu,
in the book of Matthew, Jesus was on a mountain and teaching people.
akawaambia ya kwamba kila mwenye atasikia maneno yangu
And he was telling them, whoever shall hear my words and obey them,
na kuyashika atafananishwa na mtu mwenye akili.
they will be like a wise person.
Kwa namna nyingine tunaweza kusema mtu ambaye anasikia neno la Mungu lakini anashindwa kuishika, Biblia inamlinganisha kama vile mpumbavu.
In another way, we can say, the person who hears the word of God, but they fail to obey it, it's like a foolish.
Ndio maana Yesu Kristo yuko anasema kila yule ambaye atasikia maneno yangu
That is why Jesus is telling us, whoever shall listen to my word and obey them
na kushika maneno yangu atafananishwa na mtu wa akili
will be like a wise person
ambaye aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
who has built their life on a rock.
Na hapa mwamba ina represente Yesu Kristo.
And the rock represents the Lord Jesus Christ.
Mpendwa, siku ya leo acha ujenge maisha yako juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo.
My beloved one today, may you build your life on the rock which is Jesus.
Ni Yesu Kristo tu ndio atuachake.
Jesus Christ, the one who will never leave us.
Hata vita inuke namna gani, tutakuwa washindi kila siku, kwa sababu tumejenga kwa mwamba ambaye ni Yesu Kristo.
Even if we have any war, we shall be victorious because we are built on the rock which is Jesus Christ.
Biblia iko nasema ya kwamba hata zoruba ikuje namna gani,
The Bible is saying, even if the storm comes, even if heavy, heavy rain comes, it shall not break that house because it is built on a rock, because its foundation is strong.
hata mvua ikuje namna gani, haitaangusha hiyo nyumba, kwa sababu imejengwa juu ya mwamba, kwa sababu misingi yake iko nguvu. Acha maisha yetu mpendwa ijenge kwenye Yesu Kristo, maana wakati tunapojenga maisha yetu juu ya Yesu Kristo, maisha yetu itakuwa na assurance, maisha yetu itasonga mbele.
Let your life, my brother, be built on the Lord Jesus Christ. Because whenever we build our life on Jesus, our life will have insurance. Our life will move forward.
Hata vita inuke namna gani, tutakuwa washindi, kwa sababu Yesu Kristo ni mshindi.
Even if any kind of war comes, we shall be victorious. Because the Lord Jesus is victorious.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Tazama na kuchunguza maisha yako, haingekuwaka Yesu kama huko.
May you look at your life and examine your life. If it wasn't for Jesus, you wouldn't exist right now.
Ni Yesu tu. Ni mara ngapi maisha yako ililindwa?
How many times did he protect you?
Ni mara ngapi watu walikutakia mabaya?
How many people,
Ni mara ngapi walipenda uishie kule kwenye ulikuwaka?
how many times they wish wrong on you?
Lakini Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu alikupigania.
But Jesus, our Lord, he fought for you.
Ndio maana tuendelee kukazana na Yesu, tusimwache Yesu.
That is why we must hold on to Jesus. We cannot leave Jesus.
Ndio mtu mwenye hawezi kutudecevoir.
He is the one who can never disappoint us.
Watu wa dunia wanaweza kutudecevoir, lakini Yesu Kristo ambaye ni mwamba wa kweli hawezi kutuacha.
People from the world may disappoint us. But Jesus, who is the real rock, can never disappoint us.
Ndio maana sana tutamani tujenge maisha yetu
That is why we must always build our life on the rock, which is Jesus Christ, the rock of the church.
kwenye msingi wetu Yesu Kristo ambaye ni msingi wa kanisa. Watu wengi wanamwacha Yesu Kristo,
Many people are going away from Jesus.
Wakati alikuwa na mahitaji mengi,
Whenever they had lots of needs, they cried out to Jesus, if you help me,
alililia Yesu Kristo, ukinitosha katika hii maisha, ukinitoka katika maisha ya ukimbizi, nitakutumikia kule kutaenda.
if you take me out of the refugee life, I will serve you wherever I go.
Lakini wakati anapofika, anapopata pay stub ya kwanza, anasahau vile vyote, anakuwa maisha ya kuhangaika hangaika.
But when they reach here, when they get their first pay stub, they forget all of that. They are now in a life of wandering.
Ni wangapi tuliwajua walikuwa watumishi wa Mungu, lakini walifika hapa wakachanganyikiwa?
How many did we know they were servants of God? But now when they got here, they are now, others, they are in jail.
Kuna wengine wako hata ndani ya magereza, alikuwa akimtumikia Mungu, lakini wakati anafika hapa anaacha kazi ya Mungu, anaingia katika mambo mabaya, na yale mambo mabaya yanaharibu maisha yake.
They were serving God. But when they get here, they leave the work of God. They come in bad things. And those bad things, they're destroying their lives.
Unajua Amerika ndio nilikia gundua ya kwamba
You know, America, we realize that
kuna watu ambao wanakuwa wakitamani maisha yetu sisi watoto wa Mungu bila sisi kujua.
there are people who are envying our life as children of God without us knowing.
Kuna watu hapa mahali hapa kwa sababu walienda nyuma ya Yesu Kristo,
There are people because they went behind Jesus Christ, because they left Jesus,
kwa sababu walimwacha Yesu Kristo, waliingia katika shida ambazo ziliharibisha maisha yao.
they went in problems, problems that destroyed their lives.
Unakutana kila siku wanakuwa na madosie kukoti.
You find that they have court issues every time.
Na sasa wakati wanakuwa wakituangalia sisi watoto wa Yesu, wanakuwa wakitamani maisha yetu.
And whenever they look at us as children of God, they are envying our lives.
Wanatusa na mimi naweza kufanya namna gani nikuwe sawa mtu fulani.
They wish to be like us.
Ndio maana ujivune kukuwa Mkristo.
That is why you should be proud of being a child of God.
Ni neema kubwa sana kukuwa Mkristo.
It is only the grace of God to be a Christian.
Yesu ndio anatutoshaka mbali.
It is only Jesus.
Yesu ndio anatuheshimishaka.
It is only Jesus who honors us.
Aacha Yesu aanze ondoa misingi mbaya katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Let all those bad foundations start breaking in your lives in the name of Jesus.
Mpokee Bwana Yesu Kristo ambaye ni msingi wa kweli.
Receive the Lord Jesus Christ, who is the true foundation.
Yesu Kristo ndiye ana uwezo wa kubadilisha maisha yako.
Jesus has the power to change your life.
Lakini kitu ya pili,
But the second thing,
fanya toba ya kweli.
have very real repentance.
Umejua ni dhambi gani imekutesa.
You know what sin is disturbing you.
Yawezekana una dhambi ambayo ishakuwa kawaida kwako,
Maybe you have a sin that has become usual, normal.
na yengine ukiifanya unasikia machungu, unasikia machozi kwa sababu ya dhambi ambayo umeanguka ndani.
And others, if you do it. Other sin, if you do the sin, you feel bad, you cry. Because of the sin you are falling into.
Lakini dawa moya
But the one medicine is to repent,
ni kufanya toba ya kweli, na toba ya kweli ni kugeuka na kuacha.
is to have a real repentance and to leave.
Sijue nini ambayo imesumbua maisha yako, sijue ni dhambi gani ambayo imekutesa, lakini fanya toba ya kweli.
I don't know what is bothering your life. I don't know what is bothering your life. But have a true repentance and ask God to help you.
Ambia Mungu akusaidie, ambia Mungu akuwezeshe.
Ask God to give you strength.
Kiri hiyo dhambi, acha ile machafuko,
May you confess that sin. Let that dirtiness go away.
na misingi yako itakuwa ikibadilika.
And your foundations will be changing.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Amone kama kufanya dhambi ni udhuru sana,
Don't you see that sinning is a foolishness?
ni ujinga sana.
Is being stupid.
Mungu atusaidie na tuwezeshe.
May God help us.
Kuna watu ambao wanateseka na dhambi,
There are people suffering in sin.
unakutana ni mtu kabisa mzima,
He's a real person.
lakini kwa sababu ya ulevi kuna jikolea njiani.
But because they're drinking too much, they are peeing on themselves in the road.
Ni msomi,
They went to school, but educated foolish.
lakini msomi mpumbavu. Bwana Yesu atuonee huruma sana.
May God have mercy on us.
Tujenge maisha yetu kwa Yesu. Mungu atusaidie tuache zile dhambi ambazo zimetusumbua katika jina la Yesu.
Let us build our life on Jesus. May God help us so we can leave those things that are bothering us in the name of Jesus.
Yengine kitu ya tatu ni kufanya maombi ya kuvunja kila misingi mbaya katika maisha yako.
The third thing is to do a prayer of breaking every foundation in your life.
Unaweza kusoma katika kitabu wa Korinto wa pili 10.
You can read in 2 Corinthians chapter 10.
Omba kwa mamlaka na uvunje kila vifungo katika maisha yako.
Pray with authority and break every chains in your life.
Wewe unajua katika jamaa yako mnateseka na misingi gani?
You are the one who knows how much you're suffering in your family.
Ambia Mungu ya kwamba mie ninavikataa katika maisha yangu.
And tell God, I am refusing this and rejecting this in my life.
Navikataa kwa ajili ya watoto wangu.
I'm rejecting this one over my children.
Kama wazazi yangu walishindwaka, lakini mimi sitashindwa.
If my parents failed, I will not fail.
Fanya maombi ya mamlaka.
Elewa ya kwamba hakuna yule ambaye anajua shida yako zaidi yako wewe.
Understand that nobody knows your problem more than you.
Hakuna mwenye shida yako italumaka kukuzidia wewe.
Nobody will be hurt over your problem more than you.
Ndio maana tafuta kile ambacho kinasumbua maisha yako.
And that is why you should understand what.
Tafuta kile ambacho kinasumbua jamaa yako.
Look for whatever is bothering your family.
Omba maombi kwa nguvu.
Pray hard.
Omba maombi kwa mamlaka, na Mungu atakuwa akitengeneza misingi yako.
Pray with authority. And God will build your foundations.
Lakini tena pia jenga juu ya neno la Mungu, mpendwa.
But also, build on the word of God, my brother.
Neno la Mungu ndio tu assurance, ndio taa ya miguu yetu.
The word of God is the insurance, is the light on our feet.
Jenga maisha yako juu ya neno la Mungu.
Build your life on the word of God.
Tii neno la Mungu.
Honor the word of God.
Fuata mafundisho ya Yesu Kristo, ndipo itakusaidia kutoka katika hiyo misingi mbaya ambayo inaweza kuwa ikisumbua maisha yako, ambayo inaweza kuwa ikisumbua jamaa yako.
Follow the teachings of the Lord Jesus Christ. And heaven will help you to get out of those foundations that was breaking your life, that was breaking your family.
Lakini tafuta kuishi maisha ya utakatifu.
And also look to live in the life of holiness.
Naweza kusoma katika Petro wa kwanza sura yake ya kwanza 15 hadi 16.
I may read in 1 Peter chapter 1, verse 15 to 16.
Utakatifu unaimarisha misingi ya maisha ya Mkristo.
The holiness means the affirmation of the life of the Christian.
Wakati unapokuwa na kapasite ya kuishi maisha ya utakatifu,
When you have the capacity to live a holy life,
ni dawa ya kuondoa misingi mbaya katika maisha yako.
it is medicine to remove bad foundation in your life, because
Kwa sababu misingi mbaya nyingi
many bad foundations, they come because of sin.
zinakuja kwa njia ya dhambi. Lakini wakati unapoishi na discipline
But whenever you live with discipline,
ya kuishi maisha utakatifu, inaweza kusaidia maisha yako iende mbele.
the discipline to live the life of holiness can help you in your life.
Nataka kumaliza mpendwa.
I'm going to end.
Sijui ni nini ambayo imekusumbua katika maisha yako.
I am not sure what is bothering you in your life.
Sijui nini ambayo umepitia katika maisha yako.
I am not sure what you've gone through in your life.
Lakini ninachokijua ya kwamba Mungu ambaye alinisimamisha hapa siku ya leo ana uwezo ya kutengeneza maisha yako tena.
But what I know is that the God who made me stand here today has the power to fix your life again.
Angalia nini ambayo iendeke katika maisha yako.
Look at what is bothering your life, what is not going right in your life.
Angalia nini ambayo iendeke katika jamaa yako.
Look at what is not going right in your family and start telling the Lord to fix it.
Na uanze kumwambia Mungu akutengeneze. Kama vile wakati Gideoni mbele Mungu aanze mtumikisha, akamwambia ya kwamba aende kwanza kubomoa madhabahu ya familia yao.
Like Gideon, before God started using him, God told him to first go and destroy the altar of his family.
Na wewe sijue nini ambayo inaendeka katika maisha yako.
So I don't know what is going on in your life as well.
Kama ni familia ya fujo, ndoa iendeke, kuna fujo nyingi.
If it is a family full of noise, in marriages they don't do well.
Umetafuta mtoto umemkosa, unaishi maisha ya mateso, uchumi haikae ndani mwako.
You are searching for a child and you don't find. You are living a life of fear, suffering. You cannot keep your finances straight.
Najua ya kwamba Mungu anaweza kusaidia siku ya leo.
I know that God can help you today.
Mahali ulipo nitakusihi uinamishe kichwa yako ili tupate kuanza kumwomba Mungu.
Wherever you are, we ask you to bow down your head so that we can start praying to God.
Ulisema
Wanaposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
nikuite hivi nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Baba ulisema, ulisema naposhindwa nikuite,
Ulisema, ulisema, nikuite, hivi leo oh, nisikie.
hivi leo nakuita, nisikie.
Yesu ulisema, oh, nikuite, oh, hivi leo nakuita,
Ulisema hivi
nisikie, usiende, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Mahali ulipo, kama unasikia unahitaji msaada ya maombi,
Wherever you are, if you feel like you need prayers, you are going to raise your hand so we can pray.
utanyosha mkono yako tupate kuomba. Kama unasikia kwamba unahitaji msaada ya maombi
If you feel like you need prayers,
na jinsi unanyosha mkono wako, nitakusihi utafanya hatua ukuje hapa mbele.
and as you're raising your hand there, I I am going to ask you to make a step and come up front here.
Na wakati utakuwa ukishimama, Mungu aanze kutengeneza maisha yako katika jina la Yesu.
And as you will be standing, may God fix your life.
Yaliyoharibika katika maisha yako. Oh,
Hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
nitasihi watumishi wa Mungu watashimama.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Karibu baba mchungaji mahali hapa. Anza deklare maneno ya kuondoa misingi mbaya katika maisha yako.
hivi leo nakuita nisikie.
Kwa nini tu watu uteseke kila siku? Kwa nini watu ukose ndoa?
Ulisema naposhindwa nikuite,
Mbona pengine viko naolewa? Mbona pengine watu wanazaa watoto? Kwa nini ndoa yako ikose amani?
hivi leo nakuita nisikie,
Kwa nini magonjwa yasikuwe jamaa yako? Siku ya leo Yesu Kristo aanze kutengeneza maisha yako, aanze kutengeneza maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, maisha yako itengeneke.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Mungu akuguse siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Anza fungua kinywa yako sasa, anza deklare maneno ya ushindi, anza kuvunja maneno mabaya kwa ajili ya maisha yako.
Jina la Yesu.
Karibu baba mchungaji, omba kwa ajili ya taifa hii.
Naposhindwa leo nakuita nisikie, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze,
Neno lako linasema ya kwamba Torati na sheria vilipewa na Musa, lakini neema imepewa na Bwana Yesu.
uniongoze Adonai, hitaji uniongoze Yesu kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nikuweze
Neno lako limetuambia kwamba wote waliokukubali uliwapa uwezo ya kufanya kuwa wana wa Bwana, wamefanya kuwa wana wa Mungu, si kwa mwili na damu, lakini kwa uwezo wako Roho Mtakatifu. Baba, tazama watu wako wamepiga magoti mbele yako.
wangu.
Baba, tazama watu wako wamepiga magoti mbele yako. Baba, wamekulilia wewe uliye mbinguni, wamechoka, vitu viko vinarudilia kila siku, mabaya ambao hawapendi ndio kunawafikia, misingi ambayo hawapendi ndio kunawafuata.
Nakuita, nakuita,
Lakini siku ya leo, kwa uwezo Baba uliotia ndani ya maisha yetu, tunasema enough is enough, trop c'est trop, kwa jina la Yesu.
usiende mbali, mbali.
Mapepo iondoke kwa jina la Yesu, vifungo iondoke kwa jina la Yesu, misingi katike au nom de Jésus, kwa jina la Yesu.
Nikuite,
Tunakata makamba yote, misingi yote ambayo inawafuata tunaikata, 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 tunaikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
hivi leo nakuita, nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakushika, nisikie.
Misingi yote tumeibomoa, misingi yote tumeibomoa, madhabahu ya kijamaa tumekataa, au nom de Jésus, misingi yote kwa jina la Yesu,
Ulisema naposhindwa nikuite,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumeondoa yote, tumebomoa, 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 tumeikata.
hivi leo nakuita nisikie.
Hakuna uchawi ambao una nguvu kushinda kwa jina la Yesu.
Ulisema naposhindwa.
Wengi katikati yetu tuko wa victime ya malianza ambao sisi hatukufanya, lakini.
Ni kwa sababu wamekuamini wewe Bwana, wamepewa uwezo wa kuwa wana wako. Kuanzia leo, kila misingi mbaya tunaiondoa, tunaiondoa, tunaiderasine kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Mungu ushuke kutoka mbinguni na kubomoa yote ambayo imepandwa, yote ambayo imepandwa, yote ambayo imepandwa kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus. Moto, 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 moto. Fire, fire in Jesus.
kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus.
Acha moto wako ulunguze, acha moto wako ulunguze Baba, acha moto wako ulunguze.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Choma, haribisha kwa jina la Yesu.
From today Baba, season ya mpya ianze ndani ya maisha ya kila mtu kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus.
Kuanzia leo vyenye vilibadilika kwa Baba uvitengeneze tena upya kwa jina la Yesu,
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus.
Neno lako linasema
Au nom de Jésus. Yo.
mapepo zikasema ututume ndani ya manguruwe, lakini sisi siku ya leo Baba tunakataa nguvu yote. Hakuna tena kitu ambacho Bwana kitafanyika ndani ya maisha ya watoto wako kuanzia leo Baba.
Shakataria baba baba baba. Keterebo sukariaba.
Yote yenye ilikuwa na wafuata, yote ilikuwa na wafunga Baba, tunaikata kata, tunaikata kata, tunaikata kata, tunaikata kata, tunaikata kata kwa jina la Yesu,
Ketereba baba baba. Sukereba baba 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 baba. Ya brondereba. Au nom de Jésus. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto ushuke. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Asante Mungu wetu, kwa maana uko mwema.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Tunakushukuru kwa kazi ambayo umefanya Baba, kwa maana umefanya kazi siku ya leo. Imani yetu umetuambia kwamba umetengeneza.
Ikatarebo.
Umepa.
Njia kwa bahari ya Shamu, Muumbaji wa dunia na picha zako, naona ni lazima nikusifu.
Utaanza msifu Bwana kwa yale ambayo amekutendea siku ya leo.
Ulipasua njia kwa bahari ya
Kanisa, tutasimama sote tumwabudu Mungu.
Shamu, muumbaji wa dunia na picha,
Umwabudu Mungu wako kwa yale ambayo ametenda siku ya leo.
naona lazima, naona lazima. Imba tena El Shaddai, ulipasua Ameharibisha misingi mibaya Yesu. Hey. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, hey. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, hey. Hey. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, hey. Hey. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, hey. Hey. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, hey. Hallelujah. Hey. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, hey. Hallelujah. Maajabu, ametenda maajabu, naona lazima.
Unaweza kushangilia Bwana Yesu Kristo
You can put your hands together for the Lord Jesus.
vigelegele kwa ajili unapiga makofi
I want to hear some shout of